Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Amen.
Hivyo leo sivyo ulivyokuwa mwanzo, ni kwa sababu kuna kitu kimetokea hapo na kimefisha uhai wa biashara yako, kimefisha thamani yako na heshima yako imeporomoka. Sio yule uliyeitwa jana, leo umekuwa mtu mwingine na watu wanakudharau, hujajua nini. Ni kwamba kuna kitu kimeua uhai ndani ya biashara yako, kuna kitu kimeua ile thamani yako, kimeondoa heshima yako.
Yes.
Unamhitaji nabii. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Amen.
Baadhi ya watu ambao wao wanakaa na kwambia, ninyi mnakimbia kwa manabii na waombaji, lakini hao wanakuzidi kipato na wao wana mganga wa kienyeji na wewe huna mganga wa kienyeji, pasipo kujua kwamba wewe unamhitaji nabii kwa sababu sehemu yako ni kwa Mungu ali hai, na Mungu ali hai amewatuma manabii. Kwa nini basi kuna umuhimu wa nabii? Ni kwamba Mungu wa mbingu na nchi aliyesema wakati wa zamani na manabii Yeremia, akina Isaya, Hagai, Habakuki, Danieli na manabii wengi. Basi huo ulikuwa ni wakati, ni kwamba wakati wa Eliya Mungu alimtumia Eliya kusema na Israeli. Wakati wa nabii Isaya Mungu alimtumia Isaya kusema na Israeli. Ndio maana maneno ya Isaya utayakuta kwa Yeremia, maneno ya Yeremia hautayakuta kwa Eliya, kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha Eliya. So leo Mungu anasema sio kipindi cha Eliya, ni kipindi cha nabii JB ndani ya jiji la Mwanza kwa funguo waliofungwa.
Yes. Amen.
Ni kipindi cha nabii JB kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Sikiliza, inawezekana kuna mtu jirani yako hawataki manabii, lakini nikwambie wewe ambao unasikiliza haya, wewe unamtaka nabii ili aweze badilisha maisha yako. Wakati wa nabii Yeremia ama wakati wa nabii Eliya, watu wengi walimkataa Eliya, wakamponda, wakamsema vibaya, hata mfalme wa nchi akamkimbiza ili amuue kwa sababu alimuona anapotosha. Ndivyo ilivyo leo. Inawezekana kuna watu manabii wanapotosha. Si kweli, ni kwa sababu anayekwambia hamtaki nabii, na hamtaki kwa sababu gani? Kwa sababu ana njia zake zingine, ana mganga wake wa kienyeji. Lakini pia inawezekana ni mchawi aliyeshika nyota zako. Hawezi mtu kuinuka kama hajapata msaada wa kiroho.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.